Yesu ni Mungu. Alikuwa ni Mungu kabisa. Kabla hajakuwepo yeye alikuwepo. Kabla ya Yesu kuwepo alikuwepo. Hatusemi ya kwamba Mungu ndio mwanzo, yeye ndio aliyeumba mwanzo. Hicho kitu kina crack kichwa, hakifikiriki. Wakati sisi tulipokuwa tukiokoka tulikuwa tunaimba ya kwamba kwa Yesu ni tambarare. Sijui aliyeitunga ni nani, na muhitaji atupe maelezo. Yesu alipokuwa anawaambia kwamba yeye ni njia, ni kwa sababu alikuwa anataka kuondoka. Anawapa moyo na kuwakumbusha na kujaribu kuwafanya wasikie yale angalau ya muhimu ya mwisho mwisho, kwamba mimi ndimi njia, mimi ndio mwenyewe. Kwa sababu wapo wengi waliokuwa wakimwona wakitilia mashaka, lakini Tomaso alikuwa ni mmojawapo. Ni rahisi kumsema kwamba Tomaso naye bwana alikuwa mtu wa wasiwasi sana, alikuwa yani mtu mwenye mashaka. Na tunaona huyu Tomaso, pamoja na kwamba Yesu amefufuka, wanafunzi wengine wamemuona na amewatokea, Tomaso bado alisema kwamba nisipomuona, nisipomgusa na kuingiza mkono wangu kwenye, siwezi kuamini. Tomaso wakati Yesu anakufa, kama mwanafunzi mwingine wa Yesu, aliliona lile tetemeko lililotokea kubwa mpaka na giza lilitokea, si tunafahamu? Mpaka hekalu pazia kupasuka, mpaka walinzi wakakimbia, mpaka kilikuwa ni sio kitu cha kawaida. Hata wasioamini walisema kwamba hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Tomaso, Yesu amefufuka, bado akasema mimi nisipoona kwa macho yangu siwezi. Naweza kuanza kumwelewa, kwa sababu kuandikwa kwa stori hii kwangu mimi imenipa ufunuo mwingine kwamba kilichoandikwa na Yohana kilikuwa kina msingi sana, sio tu kule kufahamishwa, kwa sababu hawa ni wanafunzi waliokuwa wanamfuata Yesu, tunawaita disciples au followers. Walikuwepo katika changamoto nyingi na mchanganyiko mbalimbali, yani walikuwepo mpaka na Yuda kama nilivyosema, alikuwemo humo ndani, mshika mfuko aliyekuwa Yesu alikuwa anamwangalia, anamtegemea kwa sababu anajua mambo ya hesabu, anajua mambo ya fedha, anajua mambo ya labda ya budget, alikuwa akubali matumizi yazidi mapato, alikuwa anaangalia vitu vingi, na Yesu alimwamini. Bado kulikuwa kuna shida mbele yake. Na sasa Yesu alipokuwa akimjibu Tomaso, nikapata picha ya kwamba aha, okay. Kwa hiyo Yesu anawaambia watu kwanza waliomwamini, wanaomfuata. Hakuwa anaongea na watu wa mataifa au ambao hawamjui kwamba yeye ni njia. Alikuwa anawaambia watu ambao wamejionea, wana ushahidi, hawahitaji kurubuniwa hata na Mafarisayo na Masadukayo, kwa sababu ilikuwa ni shida sana kipindi hicho cha utawala wa Kirumi na uwepo wa hao Masadukayo waliokuwa wakijua sana. Kulikuwa kuna watu wa heshima katika kanisa au jumuiya waliokuwa hawataki wajulikane kwamba wanamfuata Yesu kwa wazi kwa sababu ya heshima zao kwenye nafasi zao, vyeo vyao, lakini walikuwa wameshamkubali na walikuwa wanawaza mambo mengi sana kufanya kwa ajili ya Yesu. Kuna wengine walikuwa wanamsapoti kwa siri ili wasije wakapata adha au shida. Sasa Yesu anawaambia hawa watu wanaomfuata, hawa waliomwamini, hawa ambao tayari wameshajua ya kwamba, anawaambia mimi ndimi njia. Alafu Filipo anamwambia Yesu ya kwamba naweza nikakuelewa. Sasa hii naichukulia mimi mwenyewe ninavyofikiri alivyo. Mimi nachoomba ni kimoja tu, tuonyeshe Baba. Si ajabu Yesu alisema hivyo mara nyingi kuhusu yeye na Baba, yeye na Baba, alimuona Baba, ameniona mimi, hivyo. Tuonyeshe Baba mimi, kisha tuonyeshe Baba. Basi miaka hii mitatu na zaidi Yesu alikuwa nao. Kwa hiyo Yesu akamwambia, yani nimekuwa na wewe Filipo miaka hii yote, bado unaniuliza utuonyeshe Baba? Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja na wewe, usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Yaani kama Yesu alikuwa anamwambia wewe unayeongea naye Ndiye Mungu mwenyewe. Yaani aliyesimama mbele yako ndiye Mungu. Unaulizaje ya kwamba utuonyeshe Mungu? Na Yesu alikuwa very humble. Yaani Yesu alikuwa mnyenyekevu. Hakumjibu mtu kana kwamba amekuja kuonyesha show kwamba tazameni sasa, naweza nikafanya hiki, naweza nikafanya. Kuna majibu mengi sana Yesu alikuwa hayajibu kwa sababu ya ubinadamu. Yesu ni Mungu. Alikuwa ni Mungu kabisa. Kabla hajakuwepo yeye alikuwepo. Kabla ya Yesu kuwepo alikuwepo. Na aliyeumba mwanzo ni Mungu mwenyewe. Kabla hatusemi ya kwamba Mungu ndio mwanzo, yeye ndio aliyeumba mwanzo. Hicho kitu kina crack kichwa, akifikiriki kwamba mwanzo umetengenezwa na aliyeutengeneza hana mwanzo. Amekuja akawa kama mwanadamu na bado anatoa majibu ya unyenyekevu namna hii. Unajua, ndio maana kuna saa wakati mwingine walikuwa wanamchanganya, walikuwa wanamkasirisha. Majibu aliyokuwa anawapa yalikuwa ni yapasua kichwa, yalikuwa hayako kwenye theolojia yoyote ile ambayo wao wanaifahamu. Kwa hiyo yaliwaudhi. Mfano ya kusema kwamba livunjeni ile hekalu, mimi siku hizi tatu nimeshalijenga. Ni vitu ambavyo haviko, havieleweki. Kusema ya kwamba mimi ndio ule mkate, ndio mimi sasa. Ule mkate ndio mimi na ile divai ndio damu yangu. Mtakunywa damu yangu na mtakula mwili wangu ili muwe na uzima. Haviko kwenye theolojia yoyote zaidi ya kufikiri labda vile kwa kichawi kichawi hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni majibu ambayo hayana. Kuna wakati akawa wakimuudhi, kuna wakati Mafarisayo nafikiri na waandishi wakawa wanamwambia, wanamlaumu sana jinsi ambavyo wanafunzi wake wanavunja Torati, wanaharibu vitu ambavyo ni vya hekalu na nini na nini na nini na nini. Akamwambia wanafunzi wako hawatii Torati, hawaiheshimu Torati. Akawaambia, what? Torati ndio mimi mwenyewe sasa. Mnafahamu hilo andiko? Alikuwa anawaambia vitu ambavyo hawawezi kuviinterpret. Hivyo vitu kama vingesemwa na Yesu katika ngazi ya kimungu hivyo hivyo mwanzo mwisho, sijui kama nani angeweza kumuelewa Yesu. Lakini Yesu akawa anamwambia Filipo, utuonyeshe Baba. Yesu akamwambia ndio mimi, aliyeniona mimi amemuona Baba. Bwana asifiwe sana. Nasema kwamba Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Hapa hiki kipengele kwamba Yesu ni njia, kwenye Timotheo hii ya kwanza tuliyosoma 2:5 anasema ndiye mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Wanadamu, humanity, mankind, ni mmoja tu, Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo, kwa sababu Yesu hajabadilika. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Alivyokuwa njia kipindi kile na utukufu wake ule ule, ndivyo alivyo hata sasa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hatuchoki kumwita, hatuchoki kumtafuta, hatuchoki kumwangalia, hatuchoki kumwadhimisha, hatuchoki kumsifu, kwa sababu ndiye njia pekee, na tumeona alichotufanyia katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na alikuwa akitutahadharisha, akiwatahadharisha wanafunzi wake ya kwamba hiyo njia sio njia rahisi ya kwenda kwa hisia au ya kwenda kwa kuomba ruksa tu na kusema haya nenda. Ni njia ambayo inahitaji kufikiri, inahitaji kuamua, inahitaji kufanya maamuzi mazito. Asante sana kwa ndugu yetu pale uliyeamua kumpa Yesu maisha yako. Wakati sisi tulipokuwa tukiokoka tulikuwa tunaimba ya kwamba kwa Yesu ni tambarare. Hiyo pambio watu wengi wanaifahamu. Vijana wengi wa siku hizi hawaijui. Tulikuwa tukiimba mpaka jasho linatutoka kwamba kwa Yesu ni tambarare. Sijui aliyeitunga ni nani, na muhitaji atupe maelezo. Yesu alipokuwa anawaambia pitieni kupitia mlango ulio mwembamba, maana njia ni nyembamba nayo imesonga, nao waionao ni wachache, alikuwa anamaanisha. Tunaweza kuona hiki kitu kimewatokea wanafunzi wake wote wale 12 na wale walioamini baadaye, kila Paulo, kila Petro, watu walikatwa katwa, walichinjwa, waliumizwa, walidharauliwa, walipigwa. Ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 11 unaona Paulo akieleza jinsi alivyopigwa Viboko 39 mara 5, matukio matano anawekwa hapo, anapigwa viboko 39 kwa desturi za Kiyahudi. Na bado Paulo anasema kwamba yani akiutazama ule utukufu, akiutazama na ile njia na huko anakokwenda, yani hivyo vyote anavyohesabu kama mavi tu, akilinganisha na utukufu ule anaouona ulioko mbele yake. Kwa hiyo hawakuwa watu wenye furaha kihivyo. Biblia inatuambia ya kwamba Yesu anatupa amani yake, na amani anayotupa sio sawa sana ya ulimwengu huu, sio sawa sana ya dunia hii. Dunia hii haina amani. Hata ungetafuta counseling kwa washauri waliosomea na waliobobea kwenye hizo tasnia, watakueleza, watajitahidi. Kama Roho Mtakatifu hatatumia hayo maneno yao wanayoweza kuyatumia kukushauri, hautaweza kuendesha kitu chochote, iwe ndoa, iwe kazi, iwe biashara, iwe kitu chochote, hautaweza. Maana mapambano ni mengi na vitu ni vingi vinavyotuzunguka, na vyote kazi yake ni kututaka tutoke kwenye njia. Kwa hiyo tunaenda kwa imani, tunaenda kwa kujua, tunaenda kwa experience. Tulipokuwa tukianza tulikuwa hatujui, tulikuwa tunaona vitu vingine kwa nini vinatokea, mpaka tunauliza Mungu why? Why? Yaani unaweza ukafika mahali ukasema Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini liwe kwangu? Na sio kila kitu tunaweza tukakielewa, lakini Yesu bado ni njia, hata kama hauelewi. Ukweli uko pale pale. Yesu yeye ni njia na ni kweli na ni uzima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata ungepita katika mapito ya namna gani, umeokoka jana, umeokoka leo, uko kwenye huduma, uko kwenye utumishi, unakataliwa, unakubaliwa, unasifiwa, husifiwi, cha muhimu ni kukaa kwenye njia, kwa sababu ukweli unabaki pale pale. Yesu ndiye njia. Haikuwa rahisi hata kwa wanafunzi wenyewe wa Yesu kufanya kazi kwa pamoja wakati wote. Kuna wakati walikuwa wamechoka, kuna wakati walikuwa wanakuwa discouraged, wengine walikuwa na familia zao, hatujui zilishia wapi. Haikuwa rahisi sana, lakini bado Yesu anabaki kwamba yeye ni njia na kweli na uzima. Hata kama tunaugua, hata kama tunapitia changamoto za namna gani na tunakufa, si ndio? Lakini bado Yesu yeye ni njia na kweli na ni uzima. Yesu yeye ni njia. Bwana asifiwe sana. Unajua haya maneno wakati mwingine huwa yanahitaji ufunuo, kwa sababu Biblia ni neno la Mungu lililoandikwa, lakini kabla Biblia neno la Mungu lilikuwepo. Sasa hilo neno ambalo lilikuwepo kabla, hilo ndilo neno sasa, kwa sababu ni neno ambalo lina uwezo kuja na mafuta yake likakufanya mtu ukapita mahali. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo uembamba wa hiyo njia Yesu aliyokuwa anawaambia wanafunzi wake ni kuwatahadharisha. Unajua njia ni kama safari. Anawatayarisha, anawaambia kisaikolojia ya kwamba mjiandae kwa hili na hili. Na maisha haya ya miaka mitatu, hayo mambo yote Yesu anawaeleza. Mengine walimuona akiyafanya, mengine waliyasikia kwa watu, mengine waliyafanya wao wenyewe, lakini bado Yesu alikuwa anataka awakumbushe ili wasisahau. Bwana asifiwe sana. Kitu cha tatu ambacho nimekiona kwenye andiko hili ni kwamba unapokuwa kwenye safari au unapokuwa ukitembea katika safari yoyote, unahitaji kuwa na taarifa au information za njia unayoiendea. Bwana asifiwe. Hakuna safari isiyo na taarifa. Yaani hakuna safari isiyo na maelekezo. Uwezi ukasema unasafiri afu unasema hujui unakosafiri kwenda. Yaani unasafiri alafu una mizigo, alafu unaulizwa hivi umesema unasafiri? Ndio. Unaenda wapi? Sijui. Hiyo sio safari. Yesu alikuwa akiwaambia ya kwamba mko kwenye safari, na katika safari hii mtahitaji maelekezo, mtahitaji information. Na Yesu alianza kuwapa taarifa mapema, akiwaambia kwamba yeye ni nani tangu alipoanza huduma mpaka alipokuwa Anataka kuwaaga. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na kwa sababu mara nyingi tunapokuwa katika maisha tunataka tuwe sahihi, ndio maana tunazitafuta hizo taarifa ili tuwe na usahihi, kwa sababu taarifa zinatusaidia kuwa na usahihi, tusipoteze muda pia, alafu pia tusichoke, tusipate hasara. Hizo ni taarifa zinatusaidia, na taarifa zimekuwa zina speed kwa ajili ya kuokoa muda. Zamani hata kama ukituma pesa mpaka uende sijui ni nini, uende huko, uende physical, yani uende wewe mwenyewe, lakini sasa taarifa zinaenda kwa haraka, kwa simu, kwa njia ya message, kwa njia yoyote. Taarifa zimekuwa za haraka na watu wamebadilika mawazo yao, wamekuwa ni wa haraka haraka. Hata kuna siku moja tulikuwa tukitembea tembea huko nchi za watu, unakuta wako wana haraka tu. Yaani huwezi kukuta mtu anaenda polepole hata siku moja. Unajiuliza wanawahi wapi? Wana haraka ya nini? Lakini ndivyo walivyo. Ukienda na ndugu zangu Wasukuma na sisi wa Singida huko, utakwazika tu. Kwa sababu mtu anataka umsalimie haraka, ueleze unachosema haraka, muachane haraka, kila kitu haraka. Kwa sababu ndio ila tija, yani tija iko kwenye speed, kuokoa nini? Muda.